Tafsiri ya ndoto na jinsi ya kuiombea ndoto yako. Ikiwa unaota ndoto unafanya zinaa na ndugu yako. Ikiwa unaota ndoto unafanya zinaa na ndugu yako. Ndoto hii ina maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho na ni ndoto ambayo ni vizuri ukaifanyia kazi, kwa sababu kama hautaifanyia kazi itaweza kuwasumbua na itaweza kukusumbua. Mtu ambaye anaota ndoto anafanya zinaa na ndugu yake wa damu au ndugu yake kifamilia yeyote yule. Wakati mwingine mtu anaota ndoto anafanya zinaa na ndugu yake wa damu, mwingine mzazi wake, mwingine mtoto wake, anaota anafanya naye zinaa. Ndoto hii ni agano la zinaa, yani ni pepo la zinaa ambalo liko ndani ya familia, liko ndani ya damu, linatembea. Yani kuna roho ya zinaa au agano la zinaa ambalo liko ndani ya familia. Hizi ni roho za viapo vya zinaa. Na mara nyingi mtu anayeota ndoto hii au mtu anayeota ndoto za namna hii, kuna agano la kiapo juu ya mafanikio ya kindoa. Kuna agano la kiapo juu ya mafanikio ya kindoa. Watu wa familia hiyo au watu ambao kwenye familia hii mara nyingi ni vigumu sana kupata ndoa takatifu, yani ndoa za madhabahuni au ndoa za kiimani. Mara nyingi wakipata ndoa zinakuwa ni ndoa ambazo sio ndoa takatifu. Na hata kama ukipata ndoa takatifu utakuta ndoa imekuwa na vita kubwa. Hii ni agano la zinaa ambalo liko kwenye familia. Ni agano la zinaa ambalo lipo kwenye familia, ambalo linatembea, linatembea, linatembea. Kwa hiyo nini ufanye? Kwa sababu madhara yake ni makubwa. Mojawapo ni kuzuia kizazi, lakini pia kuzuia baraka za familia. Kwa mtajikuta kuna baadhi ya mambo mnahangaika kwa sababu kuna agano la laana liko kwenye familia, agano la zinaa liko kwenye familia. Na utakuta wengi kwenye familia wamekuwa watumwa kwenye maeneo hayo, wamekuwa watumwa kwenye kitu hicho. Kwa hiyo hili ni agano la zinaa la kifamilia, ni agano la zinaa la damu. Na ndio maana unaota mtu ambaye yuko sehemu ya familia yako, mtu ambaye yuko sehemu ya maisha yako au sehemu ya damu ya kwenu. Lakini maana ya pili, mtu ambaye anaota ndoto za kufanya zinaa au uzinifu na mtu ambaye ni ndugu yake, hii inamaanisha kwenye malango ya kindoa kuna mahali adui anaingia. Kwenye malango ya kindoa kuna mahali adui anaingia. Huenda mmojawapo adui amefanya uharibifu kwake na amepata nafasi ya kufanya aweze kurudi nyuma kwenye mambo ya ndoa. Lakini mara nyingi huwa inahusiana na mambo ya agano la kifamilia. Mara chache inakupa taarifa kwamba kuna kitu hakiko sawa kwa mwenza wako au kwako mwenyewe. Kuna mahali mlango uliufungua, umekutana na mtu ambaye ana maagano ya uharibifu. Unajua zinaa ni kati ya kitu ambacho kinaunganisha miungu. Yaani zinaa inaunganisha miungu ya huku na huku. Na ndio maana maandiko matakatifu yanatusihi tuiepuke zinaa kwa sababu ina madhara makubwa. Basi karibu katika maombi ya kuomba ikiwa uko ndani ya changamoto hiyo, na utasikia badiliko kubwa na utasikia kama kuna kitu kimekuachia. Utagusa mkono wako wa kushoto, yani mkono wako wa kulia uende ukaguse mkono wako wa kushoto kwenye kile kidole ambacho mara nyingi ni kidole cha pete, kile kidogo kutoka mwisho kinachofuatia. Alafu nataka nikuombee. Asante Mungu kwa kibali hiki ambacho umenipa mtumishi wako, niweze kuomba na mtu huyu na niweze kuzungumza naye mambo atakayoenda kumsaidia katika maisha yake. Bwana Mungu, ninamtenga na hiyo roho ya agano la zinaa. Ewe agano la zinaa, ninakuamuru kuanzia sasa, hauna mamlaka, ondoka. Ewe pepo la zinaa, kamatwa, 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 ungua. Ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Agano la zinaa, agano la zinaa, agano la zinaa, ondoka we pepo, ondoka we jini unayejibadilisha badilisha, ondoka we roho ya kichawi, ewe roho ya kipepo, ewe roho ya zinaa uliyekaa ndani ya mwili huu, nakamata hilo agano, naliangusha, ninaunguza hiyo roho chafu inayokuvaa, naiangusha hiyo roho chafu inayokuvaa, ikuachie kuanzia sasa. Ewe roho chafu ondoka, ewe roho ya zinaa ondoka, ewe roho ya giza uliyekaa kwenye familia, ewe laana, toka kwa jina la Yesu. Toka laana ya zinaa kwenye familia, ungua kwa jina la Yesu, ungua kwa jina la Yesu. Haijalishi nani amekutuma, nani amekuweka ndani ya mwili huu, ninakuondoa, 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 ninakuondoa. Ondoka agano la zinaa, Chomoka. Maagano ya zinaa ninayaondoa, yaondoke ndani yako, ungua kwa jina la Yesu. Nakemea hiyo roho chafu, nakemea hayo mawazo machafu yanayokuvaa, yakuachie kuanzia sasa. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Moto ulao uteketeze agano hilo, uteketeze mawazo hayo, uteketeze utumwa huo kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu katika jina la Yesu Kristo, na kuweka huru kwa jina kuu la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kurudia tena maombi haya, utaona kufunguliwa. Na wewe ambao unatamani kujiambatanisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari, karibu kwa sadaka yako kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Unatamani wasiliane nami moja kwa moja, wasiliane nami kwa njia ya WhatsApp kwa namba hiyo inaonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.